Utakuwa mgumu kama jiwe, yaani utakuwa mgumu, yaani hata jiwe ukilibonda ni laini. Yaani moyo wa mwanadamu ukiwa huna neno la Mungu utakuwa mgumu sana. Ila ambaye hakuwa hana moyo wa upendo ni Kaini, ila Habili alikuwa na moyo wa upendo. Tunaona Ibrahimu alikuwa na moyo wa upendo na tunaona alikuwa hana mtoto. Mungu alimwambia nitakupa mtoto na Mungu alimpa mtoto. Ila tunaona Mungu hata kama Mungu sio mwanadamu, Mungu atabaki kuwa Mungu. Ila Mungu alimpa mtoto, ila yule mtoto alipofikisha miaka 12, 10, Mungu alimwambia nitolee mwanako wa pekee. Na mwanake wa pekee alikuwa ni nani? Isaka. Na ukiangalia huyo mtoto Mungu alimwambia atalisi nchi hii, atalisi mali zote. Ila Mungu alimwambia nitolee mtoto huyu sadaka. Ila Ibrahimu kwa sababu alikuwa na moyo wa upendo, yule mtoto alimtoa sadaka. Ila asingekuwa na moyo wa upendo angemwambia mke wake, ila yeye hakumshirikisha mke wake. Angemwambia mke wangu, hivi ona huyu Mungu amenipa mtoto, mtoto amefikisha miaka 12, 10, ananiambia nimtolee sadaka. Hivi ni kweli? Na yeye mke wake angemwambia usimtoe mtoto sadaka kwa sababu amekugeia, bora asingekugeia ingejulikana hauna mtoto. Ila Ibrahimu alikuwa na moyo wa upendo, alimtolea Mungu yule mtoto sadaka. Ila tunaona Isaka kunusurika kutolewa sadaka, ila alitolewa mwana kondoo. Mwana kondoo inamaanisha nini? Inamaanisha Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona hakuna ukombozi bila kumwagika damu. Tunaona hata Yesu alipokuwa anateswa, alichomwa mkuki ubavuni, ilitoka damu na maji. Kwa hiyo tunaona pale Yesu ndo alikuwa anatukomboa na damu, na ndipo alipopata ukombozi wa mwanadamu. Ila tunaona Adamu alipokuwa katika bustani ya Edeni, Mungu alimwambia kula matunda yote, ila huu mti hapa katikati usichume matunda yake. Ila Adamu kwa sababu alikuwa hana moyo wa upendo, alikuwa hana moyo wa utii, alichuma lile tunda na akala. Ila hakuchuma yeye, mke wake ndiye aliyechuma, na mkeo kwa sababu alitii sauti ya nyoka. Ila na hata sasa kuna mtu anatokeza kukuambia kitu kibaya, unaambiwa usifanye hiki, ila yeye anakuja anakushawishi tofauti ulivyoambiwa na mzazi wako. Anakwambia fanya hivi, mzazi wako anakwambia usitoke nyumbani, wewe unatoka. Kwa hiyo yule anakuwa ni adui yako, anakusababishia madhara. Ila kwa sababu mkewe alisikiliza sauti ya nyoka na alichuma lile tunda na akampelekea mkewe, ila Adamu akampelekea mmewe. Ila Adamu angekuwa na moyo wa utii, angesema mke wangu, hili tunda tumekatazwa kula, ila na yeye alichukua lile tunda na kula. Inabidi tuwe na moyo wa utii. Tumeona hata Yona aliambiwa aende kuhubiri Injili Ninawi, ila yeye akakimbilia Tarshishi, ila alisababisha madhara, alisababisha hasara kwa watu waliokuwa mle kwenye ile meli. Ila alitupwa baharini, na alipotupwa mle baharini samaki alimezwa. Mungu.